Fact nilikuwa napenda sana kukuwa mwalimu.
Sure.
I love being a teacher.
A teacher.
Yani sana sana sana.
Umeifunza? Unafunza sasa hivi?
Nafunza sana. Nafunzanga sana sana.
No, unafunzanga ama unafunza shule sasa hivi?
Napenda tu hiyo ni na saa hii ninafunza bado.
Shule.
Yeah.
Kwa hivyo umetoka shuleni?
Ah, si saa hii.
Eh.
Hii nimekuja tu nimevaa tu kinomo, look yangu ya nomo tu.
Si leo ni siku za wiki za shule ama leo ukwenda shule, utafutwa kazi wewe.
Si nilikuwa tu interview.
Usanii. Maybe Guardian Angel atokee aseme kwamba huyu kijana Timo nataka tupige naye ngoma. Like unaona hata utamuoutshine ama atakuoutshine. Anaona kwamba angalau Mungu anamsaidia amefika pale PPMC, mambo kama hayo. Kama bado hujasubscribe, zidi kusubscribe hapa.
Niko na changamoto mingi sana. Number one, the following inakuanga challenging sana. Unajua pia huwezi lazimisha watu wa kufollow.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, see amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Maisha ni kujituma, maisha ni kung'ang'ana. Na katika maisha haya lazima upambane ili kwamba uweze kutengeza maisha yako yaweze kuwa maisha mazuri zaidi. Karibu sana kwenye Wessy TV, the best vibe. Mimi jina langu ni MC Wessy, the taste you treasure siku zote, na kisha kwamba nakuletea uhondo na mambo mazuri zaidi hapa kwenye Wessy TV. Kama bado hujasubscribe, kisha kwamba una subscribe ili kwamba uweze kupata mazuri mengi zaidi kutoka hapa, na ukiwa kwamba ungependa kufanya pamoja nasi pale mambo na adverts, unaweza ukatu reach out kwenye namba ya simu ambayo iko hapo chini. Ikiwa unahitaji live stream pale, mambo kama hayo, ukitaka production yoyote ikiwemo nyimbo pale, ikiwemo pale coverage ya harusi, picha, yani all things ambazo zinafanyika kuhusiana na videography, unatupata hapa kwenye Wessy TV kwenye nambari ya simu ambayo iko hapo chini. Mambo yanakuwa shwari, mambo yanakuwa nzuri tena zaidi. Karibu sana kwenye kipindi, yani kipindi cha leo ni Fahamu Langu. Leo tunayo for the first time we're having the gospel, the only gospel artist, the urban gospel artist, the male urban gospel artist ambaye yuko hapa kutoka sehemu za Kisii, ambaye tunaenda kupiga story naye hapa. Tunaenda kumfahamu zaidi, tujue kwamba maisha yake yamekuwa namna gani. Yani yuko pamoja nasi hapa, ndugu yangu, rafiki wangu wa miaka mingi zaidi. Nilimwona pale akiwa anapambana pambana lakini leo yuko hapa, si mwingine bali ni Timoh Young. Timoh Young yuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo naomba ukae ange hadi tamati. Karibu sana my brother, how are you doing?
I'm very fantastic.
Naomba utulie, relax.
Niko sawa, niko
Ni miwani naweza.
noma sana hii, noma sana kama kawaida.
Alafu inakuwaje?
Inaweza sana. Niko fiti bro.
Siku hizi nakuona maluku hatari hatari, una perform performance hatari hatari pale P inaitwaje? P P P P M PPMC.
Kama kawaida, kama kawaida PPMC hiyo.
Piga shughuli pale.
Yeah.
Juzi tumekuona pale ukiperform pale Homa Bay. Ilikuwaje lakini?
Kama kawaida. Ah, ilikuwa fiti, ilikuwa experience noma sana na tunashukuru Mungu tu. Kwa sababu ni kila mtu anahitaji kitu. Kama msanii unahitaji platform kubwa. Kama msanii usikuwe msanii unahitaji vitu ndogo ndogo. At least wewe kama msanii aim higher. That is why unasikia tunasema aim higher.
Una aim tu haya tu.
Higher kabisa. At least mbele siku zote bana.
Na unasema tu mbele siku zote.
Yaani at least ukipata platform noma piga, ukipatana na msanii mkubwa piga kolabo, bado hata wadogo piga tu. At least kusukuma kusukuma sana iende mbele.
Ndio hivyo sana. Mimi nakuona sana mostly ukipiga pale hizi urban music, urban gospel pale.
Yeah, man.
Yaani wewe si mtu ambaye unacheza hizi nyimbo za Kisii hapa local sana. Mbona lakini kwa haraka tu before tuingie tukujue zaidi.
Sasa bro, unajua sisi we are not born kukaa katika place moja.
Okay.
Kwanza kabisa lazima tukue wasanii wa kwenda global, tusiwe wasanii wa home home tu. Kama wewe ni Mkisii, kama wewe ni Mjaluo, uko tu pale pale. At least we need to be urban artists wenye tunabobea, tunaenda mbali kabisa.
Unaenda mbali. Yaani tunasonga mbali tu, tuko mbali tu. Ndio maana ulisema ukianza kwamba wewe unataka tu ufike mbali, hata si Kenya peke yake, uperform hata
So that is kabisa, yeah. Uende show nje, uende Tanzania, uende South Africa, uende majuu, upige tu mziki kama kawaida.
South Africa.
Hiyo ndio aim ya kila msanii. Yeah.
Kuna watu ambao wanashangaa huyu jamaa gani anakuja tu anaanza story hapa.
Noma sana.
Labda jina lako ni nani? Labda tuanze na jina lako halisi, usanii, hivyo hivyo.
Yeah. Mi kama kawaida naitwa Timothy Onserio Nyangaresi.
I'm a Kisii, nimezaliwa Kisii, kwetu ni Kisii, na nimezaliwa katika town moja kubwa sana inaitwa the Banana Highland, ambayo inapatikana pale Kiogoro, Kiogoro City. Tunaita Banana Highland kwa sababu huko ndio tunapanda wasanii, tunavuna wasanii, tunawapanda usanii, tunavuna usanii kama kawaida.
Kweli hata akina team nani, akina Forever Young yuko pale, akina Faith Stan nyumbani ndio pale.
Yeah, wasanii wanatoka huko ni wakubwa wakubwa. Yeah.
Mansango?
Mansango bado the same place.
Ai, siri nika.
Area msanii, Fetstan, kila mtu.
Kuna mbegu fulani ambayo ilienda ikazika pale.
Yeah, huko ni Banana Highland. Watu wanafaa kutambua Banana Highland.
Yep.
Yaani ambayo ni place ambayo tumeweka mizizi ya mziki. Mababu na mababule walikuwa wanamziki tu kawaida. So lazima vitukuu na vijukuu tukue wasanii pia.
Kwenye show hii hapa tunakufahamu zaidi.
Yeah, man. Kabisa.
Na mno ningependa tu baada ya kukufahamu tuna mentor mtu fulani pale nje. Kuna mtu ambaye yuko pale nje ambaye kijana fulani ambaye anafeel kwamba na give up na maisha, lakini baada ya kukufahamu wewe kama Timoh Young anaweza kuwa mentored in one way or the other, alafu aone kwamba labda siku moja anaweza akafika mahali na anaweza akatambulika. Labda pale nyumbani kwenu umesema ni pale Kiogoro, maisha yalikuwa namna gani?
Yeah. Banana Highland. Maisha yamekuwa magumu, mazuri, mabaya, lakini bado tunashukuru Mungu. Kwa sababu haujazaliwa kupatana na maisha mazuri ama mabaya. Wewe umezaliwa, ulikuja tu kwa hii dunia upambane. One day nilikuwa naambia wasee fulani kwamba wakati ulizaliwa ulikuja hapa duniani ukiwa na kusudi na reason.
Okay.
So wakati umezaliwa hivi, yani hata kama hujui ujielewi, wewe ni mtoto mchanga bado. Ukikua mkubwa venye unaendelea kukua, endelea tu kujitambua, ujue kwamba mimi nimekuja peke yangu. Hata kama mngezaliwa twins, bado ungebaki tu twin wako uko hapa na wewe uko hapa. Unapambana tu na maisha yako kama kawaida.
Ukawa pale umezaliwa kama mtoto mdogo Timothy.
Yeah.
Si Timoh Young sasa, Timothy.
Zizi. Nilikuwa naitwa, bado naitwa Timothy.
Ulisoma shule gani kwanza?
Nilisoma primary, nimepiga shule fulani hapo inaitwa Nyabuto Primary School. Nikamaliza kutoka huko nikaingia Nyaguta High School. Nikapiga sana pia.
Nyaguta High School kweli?
Yeah.
Inaitwa Nyaguta High School au Nyaguta Secondary School?
Nyaguta High School bro.
Watu wa Nyaguta.
Ile ni high school.
Okay.
Nyaguta is a high school by the way. Inafanya vizuri sana.
Okay.
I was number 1 kutoka huko.
Wallahi ulikuwa number 1 ndugu yangu.
Yeah. Na niliongoza bro.
Uliongoza hivi. Ulikuwa na grade gani?
Nilipita. Nilipita tu yani. Kuna kupita pia kuna kukua na grade, lakini nilikuwa number 1 kabisa.
Unajua. Lakini cha mno ulikuwa namba wa kwanza. Ya kwanza hivi kuongoza.
Yeah. Nikapita vizuri sana. Hapo nilikuwa nimeanza primary ni Nyabuto, secondary ni Nyaguta High School. Sasa nikaingia Kisii University, nikasomea walimu pia. I'm a professional high school teacher.
High school teacher, mwalimu.
Yeah. Mimi ni mwalimu wa somo la Kiswahili.
Mwalimu wa? Wewe ni Kiswahili, ndio maana Kiswahili unakipiga tu, unanichanganya hapa kidogo.
Kiswahili sana. Noma sana. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili pia na religion ambayo ni CRE.
Na CRE. Ndio maana wewe uko kwenye gospel, Kiswahili uko pale unaimba Kiswahili.
Yeah. Hata kama sio hivyo, mimi nimelelewa katika familia ya kiungu, familia ambayo inamjua Mungu. Babangu ni askofu, mamangu ni mtumishi, mandugu na madada zangu wote bado watumishi. Sasa ikakuwa ni hivyo, ni hivyo.
Wewe umelelewa tu katika familia ya Kikristo.
Nimelelewa tu familia. Yeah. Yeah. Juu unajua ukilelewa katika familia ya kipombe, una grow kama pombe, ni sawa tu, bado ni familia yako.
Ndio hivyo. Maybe wakati ambapo ulikuwa unakuwa ile sasa, maisha yalikuwa vipi? Eti wewe babako ni mtu wa kanisa ni nini? Ilikupa challenge?
Azi. Sasa wewe, wacha nikuulize saa hii, kama mimi ni Mkristo, nimezaa mtoto wangu amegrow saa hii akijua babangu ni Mkristo, si bado yeye anakuwa Mkristo tu? So ni ile nilikuwa nakwambia ukizaa mtoto katika background ama background yenye sio fiti na ambayo haijamjua Mungu, bado mtoto ana grow na hiyo environment yenye haijamjua Mungu.
Mungu.
So sisi wenye tumelelewa familia zenye zinajua Mungu, mbona tusijue Mungu? Kwa sababu wewe umezaliwa ukapata familia yako ni ya uungu. Si lazima pia kuna wenye wamezaliwa hapo bado wanatoka.
Wanatoka tu. Inakuwa.
Ni kawaida tu, ni kawaida tu ya maisha. Lakini sasa pia ukifuatilia vizuri sana maisha ya mwanadamu yamo katika mikono ya Mungu. Unaona? So katika maisha yako Mungu ameweka hapa hapa mikononi mwake. Sasa ni vizuri at least na wewe ukigrow, ugrow kama mtu naye mjua Mungu.
Ndio hivyo.
Umegrow ukijua babako anajua Mungu, mbona usijue Mungu wewe?
Ndio hivyo.
Sasa wewe unataka kuja kwa ulimwengu yako kwa nini?
Mbona?
Kwa nini? Haujajileta? Haujajizaa na mamako Mkristo, ndugu yako, babako, wewe kuwa Mkristo. Mheshimu Mungu. God is everything bro. Hakuna siku yenye yeah.
Ndio maana ukamwamini tu Mungu siku zote.
Siku zote Mungu.
How was that life pale high school?
Maisha ilikuwa hapa na pale.
Baada ya wewe, najua wewe uliongoza. Kitu kwanza, congratulations kwamba wewe uliongoza, ulikuwa ni example wengi kwa lile darasa.
Yeah.
Labda mlikuwa wanafunzi wangapi
Tulikuwa around 150. Yeah.
pale high school? Most of the time
But sio mimi peke yangu niliongoza. Nilisema hivyo kwa sababu nilikuwa among the good performers.
umetuchanganya.
Yeah, by the way, tulikuwa number one. Sasa kama watu kama 50 tumepata A, si ni sisi tunaongoza? Ama watu
Mtazamaji, hapo hapo huyu jamaa anatuchanganya.
100 mmepata A, ni nyinyi wote mnaongoza.
In short, acha tuongee hivi, ulienda campus.
Yeah. Yaani nilipita. Ukisikia tu tulipita, jua tu tulipita, tuligonga sana, tulipasua kabisa.
Wale wanafunzi mlisoma nao jamaa, confirm to us kwamba ni ukweli alipita, alikuwa wa kwanza ama alipita tu alikuwa amongst.
Yeah.
Unajua, by the way, unaweza kuwa pale uko pale walienda watu 50 ukawa ndio wa 50. So wewe umepita.
Lakini sasa kama wote wameenda, bado kama uko kwa among the people wenye wamescore A ama B, you are lucky.
Pale high school ulikuwa unapiga drama? Manake wewe unakaa mtu fulani mbwembwe hivi, mtu ambaye anakaa tu anakaa pale, talanta ipo ya uimbaji ni nini, hata pia talanta ya UMC sijui kama unapiganga ama inakuwa vipi?
Yeah, sana sana sana. Kabisa. Yeah, talanta ipo. Ipo, ipo, ipo. Napiganga OMC, napiganga music, napiganga vyombo, nachezanga drum, nachezanga keyboard. Yaani mimi tu ni mtoto wa Mungu.
Talanta ilianza lini? Ilianza pale high school ama pale primary?
Talent ilikuwa nayo. Siwezi sema kama hiyo ni talent, but mi naijua kama talent.
Okay.
Juu kutoka primary umezaliwa church, wewe ndio una lead wale wengine, wale watoto wengine.
Okay.
Alafu ukigrow hivi youth, wewe ni youth leader.
Leader. Ya leader.
Youth leader. So sasa mimi nika grow, shule pia nilikuwa na govern wale watu vizuri vizuri hivyo.
Shule pia hivyo hivyo.
So I think nilikuwa na nyota, bro.
Ulikuwa na nyota.
Nilikuwa na nyota.
Ilikuwepo. Si eti kwamba ulikazwa, ilikuwa tu talanta hivi.
Nilikuwepo. Yeah. Ni kitu yenye ilikuanga tu, yani umezaliwa uka feel like ni Mungu tu, familia ni Mungu tu. Sasa si tuendelee tu na mkondo wa Mungu tu. Na hivyo ndivyo Mungu anapenda.
Tukibakia pale pale tu pale high school basi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kilifanyika wakati mmoja ukahisi kwamba I'm giving up with life, generally with life? Maybe kuna kitu ambacho kimefanyika, naomba tushare, maana hapa kwenye Fahamu Langu sisi hapa hufunguka, sisi hufunguka ama ni aje?
Noma. Noma. Kabisa.
Sisi hapa hufunguka, alafu tunasema jinsi ambavyo maisha yetu yamekuwepo.
Yeah. So mimi nikitaka kusema sana kwa ufupi, mi nimelelewa kwa familia yenye si mbaya sana, pia sio mzuri sana.
Si nzuri sana.
Unaelewa hiyo background.
Yeah.
So tumepush life nayo, umaskini upo, leo mnapata, kesho mnakosa. Yeah, tufanani unajua.
Sure.
Sisi wote sio same. Kuna wenye wanapata kila time, kila siku, na kuna mwenye anapata once once. So tunashukuru Mungu bado sisi watu tunakutana tu kama hapa tao, tunaweza kutana kila mtu mwenye ame make it in life, mwenye bado haja make it in life, bado sisi watu tunapumua. Na ni hewa ya Mungu tu. So maisha iko kwa fresh vile, mambo na school fees nakosa, bro.
Ulikuwa unafukuzwa, umefukuzwa school fees.
Nilifukuzwa vibaya sana. I remember nilikanga nje one year.
One year, bro.
One year. Niliingia form 1 by the way. In the year ilikuwa 2012. Yeah, form 1 2012. Kama nimemaliza 2015, hivyo kumaanisha 2012 nilikuwa form 1. Sasa bro, huko life ilikuwa ngumu. Tukaingia form 1 term 1. Tukagongwa fee. Buda akalipa fee hapo, maisha tena ikaanza kubadilika. Term 2, term 3, hizo zote nilikuwa nje. Almost one year by then nilikuwa nimekaa nje one year. But sikufanya exam ya term 2, second term sikufanya, na hiyo term ya mwisho sikufanya bado. Lakini mimi kimungu Mungu naweza sema ni Mungu tu, juu nilikuwa hapa nayo nilikuwa fiti. Yaani mimi sikuwa mbaya.
Ukisoma tu hivi ushaelewa.
Nishaelewa, bro.
Wengine wetu hapa sisi tunapiga, tunasoma, tulikuwa tunasoma, tunang'ang'ana, zinakataa.
Lakini pia sio hata kukataa.
Zinakataa ndugu yangu.
Kuna kitu Mungu amekuwekea mbele. Labda kama mimi nao nilikuwa na feel, hata mimi sikuwa naelewa juu hesabu nao ilikuwa inanigonga.
Yaani unaona tu ilikuwa inaingia tu kimungu Mungu.
But kuna zingine kama Kiswahili, English, na vitu zingine kama CRE.
Hesabu ulipata ngapi?
Hesabu nilipatanga C, by the C plain.
Si plain wewe ndugu yangu ulipita hesabu.
C plain. Hiyo ni kupita, bro.
Congratulations.
C plain ni kupita hesabu.
Alipita.
Huwezi pata kosi yoyote na hesabu ya hiyo.
Wengine wanapatanga ma D minor pale, ma D plain, you know?
Nino pia ni maisha, bro. Juu sio kila kitu unaelewa.
Yeah.
So maisha ikakuwa ngumu ngumu hapo, lakini tumeng'ang'ana, tukang'ang'ana kabisa. Mungu akasaidia, wazazi hawakuwa fiti, lakini tumeng'ang'ana tu na familia, lakini saa hii bado unasikia ni Timo Bwize.
I tell you.
Kawaida tu kujituma labda.
Ndio hivyo basi.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya kwamba angalau siwezi nika give up katika maisha. Ukiwa pale primary school, ni kitu gani ambacho kilikuwa kina kuinspire sana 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 tu unasema kwamba ama ni mtu yupi ambaye alikuwa na kuinspire sana unasema kwamba haki alhamdulillah kwamba mimi Mungu nisaidie tu hivi nipitishe hapa ili kwamba nifike niwe kama mtu fulani?
Yeah. Mimi nikisema nimepitia history, life history za watu wengi sana ambayo nilikuwa mimi nataka tu nijifunze kutoka kwa hawa watu, wale watu wanapitia life ngumu. Kuna watu mimi hufollow sana. Mtu amepitia life ngumu sana. So nimefuatafuata story kama hizo na hizo stories zilikuwa zinani inspire.
Okay.
Juu at the end of the day ukipata huyu mtu anakuambia mimi nimelelewa kwa familia yenye hata hatukuwa tunalala kwa nyumba, tulikuwa tunalala nje. So una feel like kama huyu jamaa alikuwa analala nje, saa hii ako na range. Sasa what about me? You see? So mimi niko na wasee wengi sana wameni inspire in musically na vitu zingine mingi sana, akiwemo Guardian Angel.
Okay. Okay.
Big up sana Guardian Angel.
Okay.
Yaani yule mjamaa ni boys wangu sana, mimi namfollow.
Umeipatana naye?
Tumepatananga kwa mashow.
Walai mshapatana naye?
Tumepatana kwa mashow lakini
Umemwambia kwamba ndugu yangu, najua when I look at you like you are my mentor?
sijapata nafasi ya kumwongelesha Guardian Angel kwa sababu ule jamaa ni jamaa ni superstar, huwezi mfikia rahisi hivyo. But sasa in another way kuna venye tunaweza mfikia pia.
Okay.
Sasa mimi nimekuwa nikimfollow sana kutoka kitambo. Huyu jamaa alikuwa anani inspire by the way, anani inspire sana sana sana.
Okay.
Guardian Angel. Tumepiga na yeye, yeye akitoa mimi nafuata. Hadi kuna time Lavi, I think unajua msanii anaitwa Lavi 254.
Yes. Yeah, love it. 254, yeah.
Tulikuwa tunamfollow sana Guardian Angel, mimi na Lavi. Unapata tumeenda tumeketi tu place, unapata Guardian Angel ako YouTube live. Tunamfuata, tunamfuata, tunamfuata mpaka kuna siku moja ali comment kwa comment section akasema, "Hey, nimekuwa na Lavi, big up sana." Lavi alisikia vizuri manze.
Akasikia tu kwamba like ni kama washapata naye.
Washapatana yani wakati mtu anakubig up sana kwa live na ni celeb kama Guardian Angel manze, yani ilikuwa motivation vibaya sana.
Ni celeb. Motivation vingine.
Tulifurahia sana though mimi hakunitaja lakini amekwanga.
Lakini si mlikuwa mnatumia simu moja mkiwatch?
Yeah, tulikuwa live tu live. Sasa ni kumfuatilia fuatilia, lakini sasa Lavi ndio mwenye simu. Sasa yeye ndiye alikuwa na comment.
Yaani alikuwa na comment.
Na sasa ile unajua bado hatujaanza muziki vizuri vizuri, ndio tunaanza upcoming upcoming hivi. So unafurahia sana, unasema ah, hapana, hapa mimi number one ni comment. Huyu na yeye anapigania a comment. So yani na yeye juu ni celeb pia, si kila comment anasoma.
Si kila kitu anaweza akasoma.
So yeah, comments ni mingi na kila mtu anataka amsome.
Alafu comments ni nyingi. Maybe did you think kwamba wakati huo kwamba ulifikiria kwamba if I go to Kisii University, maybe will I make it?
Yeah.
Like will this Kisii University itakuwa inanifanya dream zangu ziweze kuwa zimefikiwa ama ilikuwa vipi?
Mimi si kwenda university kwa sababu nilikuwa nataka dream zangu zifikiwe. Mimi nilienda university kwa sababu nilisoma nikapita na nikasema wacha niende kusomea masomo gani ya kiwango ingine apart from this one, nisonge juu kidogo. Nikasema sasa pia mimi nikuwe mwalimu. In fact nilikuwa napenda sana kukuwa mwalimu.
Sure.
I love being a teacher.
A teacher.
Yani sana sana sana.
Umeifunza? Unafunza sasa hivi?
Nafunza sana. Nafunzanga sana sana.
No, unafunzanga ama unafunza shule sasa hivi?
Napenda tu hiyo ni na sahii ninafunza bado.
Shule.
Yeah.
Kwa hivyo umetoka shuleni?
Ah, si sahii. Nimekuja tu nimevaa tu kinomo, look yangu ya nomo tu.
Si leo ni siku za wiki za shule ama leo ukwenda shule? Wewe utafutwa kazi wewe.
Si nilikuwa tu interview. Nilisema lazima nikuje.
Usanii itakuharibu wewe.
Unajua pia ukiangalia vizuri vizuri sasa katika sanaa na profession, unapimia kwanza kitu ya maana zaidi.
Yeah.
Unajua profession ni profession, ile ni kitu umefunzwa, na kuna ingine inaitwa talent, ni kitu God given. Unajua kukuwa mwalimu bro, sio kitu inatoka kwa God, hiyo ni course, lakini kukuwa na talent is a God given thing.
Sure. Sure. Maybe speaking about that, as you are growing, looking forward, kuangalia watu fulani fulani, unasema kwamba I want to be like these people ambao walikuwa maybe unaangalia unasema kwamba I want to be these people. Ni wakati upi ambapo uliona kwamba hey, jamani, ndoto yangu naona kwamba inaanza kutimia? Ni mwaka upi wakati ulianza kuimba na sasa ukaanza kuona kwamba hata mtu anaweka wimbo wako anasikiza?
Okay. Sana.
Ilikuwa mwaka upi labda? Share that experience.
Ilikuwa ni mood ingine noma sana, mood ingine tamu sana. Mimi nikianza kuimba, ngoma yangu ya kwanza nilitoa 20, 20, 2018, 2017, 2018. Hapo nilikuwa natoa toa audio audio, ngoma ngoma hivi zile za upcoming, unaelewa tu hiyo life.
So nilikuwa na upload upload. So kuna mabeshte wangu sana sana wa maredio, akiwemo Vini, kina wengine pia wengi sana, hao mapresenters.
Ama presenter hawa.
Nilikuwa na mabeshte wengi sana hiyo time pia. Bado mpaka sasa niko na mabeshte. Sasa nilikuwa natoa ngoma namtumia hiyo time. Ilikuwa 20, 20 ngapi, 2017, 2018. Kwanza nilienda Nairobi nikasomea music kidogo, nikarudi Kisii.
So umepiga pia music kidogo.
Ya, nimesomea music pia mpaka PPMC nimesomea pia music, tumeenda training course kama kawaida. Napenda sana PPMC, wamenimentor by the way.
Hatari sana.
Sikuwa najua vocals vizuri. Siku hizi nikienda, tuseme Mungu akifungua milango tena upate umeingia kwa show kama ile, you know what you are going to do.
Okay.
But at the end of the day bado ile ni baraka za Mungu, sio ni opportunity.
Ni opportunity.
Ni opportunity, sio ni baraka tu Mungu ana.
Ni baraka tu ambayo tutakuwa tunaongelelea kuhusu the PMMC na ulikuja kujuana na hawa watu vipi?
Yeah. The experience.
Manake hii ni kitu ya serikali, kitu ya government ndugu yangu.
Na yeah. Sana sana.
Labda wakati ambapo sasa uko pale umepata wimbo wako wa kwanza, umeanza kuhit, nasema. Kwanza ni wimbo gani ambao ulihit?
Nikaingia YouTube. Ilikuwa inaitwa, ngoma yangu ya kwanza ni Yesu. Ilikuwa inaitwa Ni Yesu. Niko na Ni Yesu, Unatosha Baba. Kwanza Unatosha Baba ndio ilikuwa ngoma hatari sana. Ndo Ni Yesu tukakuja kuiredo na wasanii wengine pia, alafu pia kuna ingine tumefanya inaitwa Ni Yesu na Lavina Octovin ambayo sio hiyo yangu.
Na Jemedari.
Title ilikuwa the same. Na kuna ingine inaitwa Yesu Jemedari. Hiyo ambayo tumefanya na hiyo ni tofauti, hizo ni tofauti.
Okay. Oh, hiyo ni tofauti. Yes, Jemedari.
Yesu Jemedari, kuna ingine ni Yesu tumefanya na Lavina Octovin, kuna zingine yangu ilikuwa inaitwa Ni Yesu.
Okay.
Na mingi mingi tu. Lakini ngoma yangu ya kwanza the feeling was good by the way.
How was the feeling? Yes.
Nimeingia studio, lakini mimi na feel nilikuwa na talent. Juu sikuona ugumu wowote.
Unajiamini. When somebody tells you kwamba you know my brother, you sing nice, well, what do you feel?
Najiamini. Yeah. Mimi naona nimezaliwa na imagine venye nilizaliwa nikakuja, alafu najaribu kuimagine venye mimi ni mnoma kwa kuimba. Lakini na hatunanga kiburi.
Eti imagine vile uko wenu mnoma tu. Okay.
Juu mimi by the way na feel like nikiimba hii kitu mimi na feel poa, unaona?
Unajiamini. Maybe Guardian Angel atokee aseme kwamba huyu kijana Timo nataka tupige naye ngoma. Like unaona hata utamuoutshine ama atakuoutshine?
Hapo sioni kama atani outshine ama pia nitamu outshine. Juu ni my mentor, just tutagonga kitu ambayo ni hit, ni hit.
Ni hatari.
Yani hiyo hata sitaki kujua mwenye anaosha mwingine. Juu mimi najua ule kama mwalimu wangu, yani namjua kama mentor wangu, ule ni bazenga wangu sana. Unaona? So yani tukipiga na ngoma na yeye, siwezi sema ati nitamu outshine because he knows more kwa music than me.
Okay.
Mimi kitu nayo najua niko nayo ni sauti.
Okay.
Na hiyo sauti niko sure tukiwekwa na Guardian Angel vizuri vizuri hivi tutatesa, tutatesa sana.
Mtatesa vibaya. Naomba hold on kidogo tu.
Noma sana.
Mtazamaji, ni kwamba tunaendelea kuzungumza hapa na ndugu Timo Young,
Timo Bwize.
Timo Bwize.
Yeah.
I tell you, tunaendelea kupiga gumzo kidogo tukimjua zaidi na katika safari yake ya maisha tukimfahamu zaidi. Yaani unajua kuna maisha ambayo kila mmoja amepitia na tayari amekwisha zungumza akasema kwamba maisha yako rahisi hadi sasa hivi ameng'ang'ana maisha miaka mingi zaidi, na sasa yuko hapa ambaye anaona kwamba angalau Mungu anamsaidia, amefika pale PPMC, mambo kama hayo. Kama bado hujasubscribe, zidi kusubscribe hapo, endelea hivyo kusubscribe, mambo kama hayo tunapoendelea hivyo moja kwa moja. Ndugu yangu, pale PPMC ilikuwaje kuwaje hadi wakakuja akatambua kijana kutoka Kisii, kijana mdogo, jinsi ambavyo inaonekana kwamba this young man can make it to be big na anaweza akafanya vizuri hapa?
Yes. Kwanza kabisa mimi naweza shukuru Mungu sana sana sana. Mi namshukuru Mungu sana sana kwa sababu huko it's a government thing ambayo haijui rafiki, haijui brother, haijui nani na nani. Huko once hata kama umeenda huko miaka 10, yani the moment mmekutana na wao hivi, you are just a student.
Okay.
Kazi yako training, upige ngoma, utoe ngoma safi, na hiyo ngoma ambayo ngoma yenye inachezwa kwa president bro, sio ngoma hivi hivi.
Si hivi hivi.
Sio hivi hivi. Yani sio hivi hivi. In short tuseme sio hivi hivi. Ukitaka kujua mbona ngoma zote haziekwangi hata State House, president wetu asikie tu ile time amelala tu, ngoma zetu zinacheza zote. Yani sio rahisi, lakini pia ni rahisi kwa sababu Mungu yupo. Wakati Mungu amesema, ashasema. So huko imekuwa experience mzuri sana.
Ndio nauliza hivi.
Tulijuana 2020.
Ndio nauliza aje, ilikuwaje wakakujua?
Yeah. Ilikuwaje kwaje? Sasa ilikuwa 2020 by the way, ambapo tulikuwa Ilikuwa Mashujaa Day Kisii. So Mashujaa Day Kisii, katika harakati zangu za kupita pita nilikuwa msanii bado naendelea tu kupush push kabisa kabisa.
Upcoming.
Katika pita pita zangu nikasema, nikasikia tu kuna interview mahali, nikasema, acha niingie pia nipige. Mimi niliingia tu hivi nikapiga Kisii tu.
Nairobi ama Kisii?
Kisii hapo Culture Hall by the way. Nikasema mimi acha nipige. Niingie hivi na mabeshte wangu, tulikuwa na kina Lavi, Ria msanii, kina MC George na wasanii wengine kiasi kiasi kadha kadha wa Kisii ambao wanafanya gospel ambayo ni urban music. Sasa tukaingia huko bana tukapiga. Na unaingia tu kama ki upcoming tu. Najua ile time bana, jina unapush huku nje, jina unataka, alafu hauna hela bana, mfuko hakuna.
Ndio hivyo.
Alafu nasikia ma opportunity ni kukimbia hivi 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 hivi. Sasa wakati nilisikia hiyo opportunity, kuna hata hatukuwa tunajuana na the PPMC team by the way.
Hao watu. Okay.
Mimi nilisema, acha niingie.
Mjinga.
Acha niingie. Sasa ni venye nimeingia hapo PPMC kwa hall, yani kwa nini ya Kisii Culture Hall. Tukapiga bro. Interview tu ta ta ta, wasanii wote kila mtu akapiga na hakuna mwenye ako sure. Si wewe umepeleka sauti yako huko. Kazi ni kupiga.
Kupiga tu.
Sasa mimi nikaingia huko mbele nikapiga kazi yangu safi nikatoka. After tumemaliza kuna kuregister hapo, naacha manamba na nini na nini. So in the next some 2-3 days nikapata message, congratulations, you have been selected among those people wenye wamepita hiki.
Walai.
Walai nikasema wow.
Na hapo sasa unajua ni kijana fulani ambaye anang'ang'ana.
Hey, hey, 2020.
Umemaliza university hiyo time ama bado unang'ang'ana masomo?
Bado, bado. Unajua nimejoin university 2019. Wakati nilimaliza form 4 2015 niliingia music school Nairobi. Nikasoma. Nikamaliza music school, nikasomea vitu zingine makosi kiasi kiasi. Unajua kama kijana lazima uingie hapo, uingie hapo, uingie hapa ndio at least ukuwe mwanaume, kujituma. Sasa nikasema sasa nimemaliza na hizi course zingine zote za talent na nini. Kazi sasa ni push music, niingie profession.
Okay.
Nikaingia kwa walimu nini. Sasa 2020 nilikuwa second year, sio second year, nilikuwa second year. Nilijoin 2019, 2020 kakuja corona by the way. Corona ikatuosha, ikatuosha, ikatuosha.
Hiyo time sasa ndio tumeanza kujuana juana mimi na wewe hapo.
Yeah, hapo sasa tukaanza kujuana juana na wasanii sasa ndio tumeingia media sasa, hizi ma radio, ma TV zote zote.
Sure.
Sasa yani una feel wewe ni nika msanii, nika una pesa bwana.
Kasta lakini bado hujafika, una hela.
Sasa nika imagine nashukuru Mungu sana juu I was the youngest artist mpaka saa hii bado the youngest gospel artist mwenye aliingia kwa wale watu, ile kundi ya wasanii, ile kundi.
Ile kundi la wa PPMC.
Unajua ukiangalia mtu kama Babji ni msanii mkubwa, kina Butterfly, kina Migi, Speedix bado, yani kina Magi wote ni wasanii at least wako na fame, wako na jina. Na mimi pia nikaingia na kafame kangu kadogo hapo 2020. Nikaanza kupiga, nikapiga, nikapiga PPMC ndio hiyo. Mungu akafanya mambo yake bwana.
Ndio hivyo wakakuchagua, kapiga bonge la muziki pale.
Nikaingia hapo PPMC wakanichagua. Kapiga bonge la muziki, yani verse ingine nilitoa huko noma sana.
Najua, hebu tupe ile verse ya unaweza kumbuka ama
Naikumbuka vizuri sana. Siwezi sahau ngoma yangu bro.
Twende basi, twende ile verse basi.
Ile verse yangu ilikuwa inaenda: ukabila ni mbaya ndo maana naupinga, shujaa namba moja nchi yangu nilinda.
Yeah, twende basi.
Tunapenda umoja, upendo na haki. Tumetoka kwa giza twaishi kwa mwanga. Noma sana.
Hatari sana.
Hatari sana.
Verse moja tu hatari, ilikuwa tu fupi lakini moto.
Verse moja hatari sana, fupi, bonge fulani hivi la vocal likatiririka huko hivi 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 likashawa watu, nikasikia akili iko chonjo sana.
Ulifeel kwamba dream yangu sasa imeanza kujipa, usanii, passion yangu imeanza kujipa ama ilikuwa vipi?
Walibambika. Ya. Hapo. Hapo nilisema bwana Mungu amenionekania. Juu at least manze kutoka upcoming, imagine 2018 upcoming, 2019 upcoming. Juu huwezi imba saa hii na ujulikane immediately.
2020 corona.
2020 mimi upcoming bado. Corona. Alafu Mungu ni nani? Akafungua njia nyingine sijawahi ona kwa maisha yangu. Poa.
Ujai hiyo una perform kwa rais, nani anaitwaje?
Kwa president bwana. Alikuwa
Huyu wetu huyu Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta by the way.
Una perform pale.
Yeah, the former president of the Republic of
Ndio huyu tena juzi ndio huyu nakuona pale unatupostia pale mtandaoni eti you'll be performing pale Homa Bay. Tena kwa hii serikali ya Ruto.
Yeah. Tuliperform kwanza, tuliendanga Madaraka 2022 ambayo ilikuwa Uhuru Gardens Nairobi.
Nairobi.
Tukapiga bado. Wapi huko tena? Tukarudi Kisii. This year ambayo ilikuwa ya at Homa Bay. Tukapiga bado. Na ilikuwa Madaraka Day I think. Yeah, ni Madaraka Day.
Do you think maybe umefika ama kuna kitu ambacho unataka ufike?
So wapi bro? Umefika wapi?
Ah, hakuna kufika mahali hapa bana. Yaani kuimba sio kitu kufika. Bro, wacha nikwambie before nikujibu hiyo swali. Niliona Diamond wametoa ngoma yake na Bien ambayo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana.
Imetrend vibaya sana.
Imetrend vibaya sana katika ule upande wa secular. Bro, ule jamaa alikuwa live ama alikuwa hizo ma TikTok. Jamaa anaweka simu hivi anasema, "Manzi, nawaomba subscribe, like, view, share."
Share. Alafu kwa zile za what?
Mpaka anasema sasa Diamond ako more than 10 million subscribers.
Yes.
Na anasema subscribe.
Nani haja subscribe?
Na yani nikasema kimoyomoyo, nikajijazia, nikasema, "Bro, hapa lazima kupambana.
Lazima kupambana.
Hakuna kutosheka, hakuna kufika in music. Katika sanaa, msanii yeyote ambaye anajiona like amefika, bro, hakuna kufika music.
Hakuna kufika.
Sanaa hakuna kufika. Tusidanganyane. Mungu akikufungulia njia, at least umepata gari, shukuru Mungu. At least umejenga nyumba, umenunua mashamba, uko na biashara kubwa kubwa kwa sababu ya music, shukuru Mungu. Hiyo sio kufika, kwa sababu music bado ipo. Yaani unataka kuniambia sisi tuliimba ama tunaendelea kuimba, tukikufa hivyo sasa music pia imeisha? Bro, music continues. Kuna wengine wako sasa, kazi yenye iko kwa music ni kujituma. You have a very big name, at least upate
Maybe speaking of gospel artist, why is it that hapa Kisii most of the wasanii wengi hawapigi the urban gospel? Labda mbona wapigi urban gospel? Na most of the time ambaye mimi najua sasa hivi ni wewe ambaye umekuwa consistently kwa hii miaka yote kama 5 ambayo tumekuwa tukikuona.
Inawezekana pia kubaki tu kwa sababu inafuata na consistency yako kwa music. Music nayo inahitaji mtu mwenye ako serious. Very simple tu kama mimi Timoh Young, but huwezi jua my behind the scenes how serious I am. Kwa sababu music is all about competition.
Sure.
Tuko na wasanii wengi sana wa gospel in this land of Kisii, by the way, kama ujuangi. In Kenya generally tuko na wasanii wengi sana wa gospel na wanapiga vizuri kuliko hata msanii yeyote. Sasa ukilalia masikio manze unapitwa.
Maybe do you see yourself in 10 years coming uko pale pale kwenye gospel ama utafika kama akina Bahati, akina Willy Pozee walisema kwamba walifika wakachoka wakasema kwamba no, tumechoka na gospel, tuingie kwenye secular?
Juu mimi Sasa mimi siwezi fuata mienendo ya mtu. Kwa sababu mimi I'm not here niende na ati sasa na mimi pia nimefika gospel, nimechoka kidogo, nimechoka kidogo, naenda na niingie secular. Mimi niko kwa gospel number one, nilikwambia ni kwa sababu ya calling.
Calling.
It's a calling.
Na hutaki kubanduka, uko pale pale.
Mbona nibanduke? Kwa sababu kama ni gospel bado mimi inanipatia mula vizuri. Inanijenga fiti. Na Mungu ana bless kazi ya mikono yangu.
Watu wamechoka na hadithi zetu.
Uandishi wangu.
Sikiza. Tupe ambayo umetuandalia kama msanii wa gospel, Timoh Young, Timo Boize, ambaye msanii wa gospel ambaye tunajua.
Noma sana. Kama kawaida.
Labda umetupangia nini? Ni kipi ambacho labda kipo hapa YouTube? Ni kitu ambacho labda watu wanatarajia kutoka kwako mwaka huu 2025?
Yaani 2025 nimekuja kwa ubaya na nimekuja na ubadi vibaya sana kwa sababu mimi ni gospel artist and I must make sure that God ako juu hapa. So watu wasanii wa gospel, kwanza before nikujibu, wamelala sana mostly in Kisii. Naomba tu at least tuchangamke. Wale wenye wachangamki sio watu wamelala. Wasanii wengi sana wanapiga na wengine wametulia.
Amina.
So at least tupige, sio Kisii, at least tuchangamke generally in Kenya. Kwa sababu music ya Kenya ilianzishwa na ukiangalia song za kina Guardian Angel zile za kitambo za kina Bahati, kina Moji Short Baba na kina wengine wale wenye walianzishanga hizo, inafaa turudi kwa ile mtindo. Si lazima turudi kwa ile analog things, but tukue kwa ile mtindo, tufufue gospel vibaya. Kwa sababu siku hizi gospel inapigwa kama secular bana.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Unasikia tu ni gospel, inakuja gospel, inakuja secular, secular, gospel, gospel. But bado tunapiga, ndio maana tunaiita urban gospel. Ni urban gospel kwa sababu bro, mimi kijana sasa siwezi piga vitu zingine za wazee.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Pia tunapiga ngoma according na venye Mungu amekuonekania pia na the trend. Msanii lazima ujue ni nini inaendelea.
Unasoma Biblia kwanza, Timo, unasoma Biblia?
Yeah.
Una Bible kwako?
Lazima usome. Niko na Bible bro.
Okay.
Niko na Bible kama 6 kwa simu, different fashions.
Unaangalia version hii, version hii, unaweka maneno hivi hivi, unayaseti tu vizuri.
Hii kabisa. Kabisa. Alafu pia niko na hii the physical one. Yeah, niko nayo kwa nyumba.
Maybe nini ambacho kipo YouTube hujatuambia?
So ndo nilikuwa nakwambia in my YouTube channel niko na album ambayo imetoka noma sana ambayo inaitwa Umenibadilisha Album.
Manze hiyo album inatetemesha vibaya sana. Ni hatari sana. Niko na ngoma zingine hapo hatari hatari, tumeficha ficha na wasanii wengine wakubwa wakubwa. So kama unataka sana kusikiza hiyo album, inaitwa Umenibadilisha album by the Bwize Boy or Timoh Young again. So ingia YouTube, tafuta Umenibadilisha album, iko hapo, nimekuwekea ngoma zote kuanzia Jirushe, zingine zingine na zingine na zingine. Ingia hapo, subscribe, like, view, fanya kila kitu, share. Yani hiyo ngoma, hiyo album iende iende iende, kaende kaende.
Kasonge kasonge.
Kasonge kasonge, ni album kubwa sana, ni bonge la album.
Ndio hivyo. Nimeona pale kwamba umeficha producers mbalimbali.
Noma sana. Yeah.
Sijui mbona labda hujafanya producer mmoja.
Unajua producer ni producer bro, but kila mtu ako na taste yake. Kuna mwenye una feel like huyu wacha niekee ngoma, I need this taste.
Okay.
Si eti huyu ni mbaya ama huyu ni mbaya, what ni ma producers, but you need to have any kind of taste. Ndio maana unasikianga wasanii tunafanya collab. Siwezi amka peke yangu niimbe peke yangu niimbe peke yangu, kwa sababu lazima tufanye collab. So nikifanya collab na Lavi, nifanye collab na wewe labda, nifanye collab na Guardian Angel, hiyo ni nini nimefanya? Nimechange the audience, the taste.
Test. Yeah. Yeah, sure.
Unajua kuna watu wanapenda producer fulani na fulani na fulani. Pia wakisikia ngoma yake hatari. Unajua ma followers ni tofauti sana.
Ndio hivyo.
Na kuna mwenye ananipenda kwa sababu maybe labda anapiga vizuri, na kuna mwingine hapendi hii ngoma yangu kwa sababu maybe haimbambi. So yani nilikuwa nataka kuchange mkono. Unaona, change mkono, kapiga na Augusto pale, kapiga na Dr.
Ndio hivyo.
B, kapiga na Steady Bize, kapiga na C on the beat.
Tari sana naisikia. Tari sana.
Yani kila mtu alikuwa ananiletea touch yake, touch yake, touch yake. Ndio maana ikakuwa The Bwize album.
Kali sana mtu wangu, fika pale YouTube, Umenibadilisha album.
Noma sana. Umenibadilisha album.
Nipata pale nyimbo kali kali zinakuwa nzuri sana. Labda baada ya kupiga hizi achievements, baada ya wewe kurekodi hizi nyimbo zote, baada ya watu ambao wamekujua, kupiga show mbalimbali, maybe ni changamoto zipi ambazo unapitia tukikamilisha?
Kwanza kabisa katika sanaa iko na changamoto mingi sana. Number one, the following inakuanga challenging sana. Unajua pia huwezi lazimisha watu wa kufollow. Watu wanafollow kulingana na venye wameguzika na ngoma zako, kazi zako, kama wewe ni actor hivyo. Lakini sasa you cannot force people. So mimi nashukuru sana kwa wale wenye wananifollow, my followers wamenipiga boost sana mpaka nimefika mahali nimefika.
Ndio hivyo.
So the album ya Umenibadilisha imesukumwa sana na mafans wangu.
Na mafans wako, marafiki wale ambao wanasema kwamba Timoh tukusupport hivi na hivi, mambo yanasonga.
Mafans wangu marafiki sana. Yeah. Kama kawaida.
Kwa yule kijana ambaye ana give up, ameanza usanii leo, anaanza kesho, utamwambia nini tukikamilisha?
Si rahisi na sio ngumu. Kitu ya kwanza, tanguliza Mungu mbele, maombi mbele, kila kitu ni maombi. So Mungu akikuwa mbele yako hakuna kenye kitakushinda. Pia kitu ingine ya pili, hard work bro. You must work hard. Usitegemea ati sasa mziki itanilipa. Watu wako kwa mziki wako na biashara, mtu ameajiriwa, ako na kazi, anafanya kazi, yeye ni mwalimu, daktari. Kama wewe kufanikiwa kukuwa daktari, mwalimu, wewe uko na usanii wako umekulipa labda pesa fulani, kiasi fulani, weka business. At the end of the day, you need a wife, you need a kid or kids. Personally, lazima ni provide kwa familia yangu. Pia siwezi kaa mwanaume hoi hoi, miaka inasonga. So tukisonga kwa usanii usitegemee sana kukaa kwa kujituma pia, kumbuka pia familia.
Ni kujituma pia.
Yeah man. Wengine sisi tunakwendanga tunapataga shida, wasanii wetu wanapata shida, labda tunapata tuenda kusaidia mtu mwenye ako bachelor.
Okay. Kwa hivyo main point unasema hapa ni wasanii hapa nje waoe.
But ni vizuri pia kama sio waoe. Sitaki mimi waoe na sitaki waolewe, lakini at least tukue na kitu yenye umeshikilia kwa usanii. Usanii by the way si lazima uoe. Ukitaka unaweza oa, usiolewe pia ni sawa, lakini ushikilie ka kitu kenye kana kupiga support kama kawaida.
Shauri yako. Kanya support katika music yako.
Yeah.
Si tupe basi ile wimbo wako the best ambao unapenda zaidi. Tupe tu kwa chorus hivi, alafu mimi niongee na watu wangu, alafu niwaambie wa subscribe kwa channel yako, wala pia wakufollow.
Yeah man.
Baada ya kuimba utaongea wa subscribe, wakufollow, nami niongee mambo yangu hapa kisha tukamilishe.
Mimi napenda sana ngoma zangu zote.
Tari.
Lakini kwa sababu siwezi piga zote, there is that one favorite song ambayo ilinipeanga makismat sana sana sana. Inaitwa Ndendere Nkoro Ire chatangura, ndendere nkoro atogore tipi chetangira, Ndendere nkoro, yeah, ire chatangura. Ndendere nkoro atogore tipi chitangira. Mbwaterere, tata mbwaterere, ombwaterere, mbwaterere, tata mbwaterere.
I like it. Mbwaterere.
Noma sana kabisa.
Ah, napenda hiyo song. Hiyo ndio inaitwa Yesu?
Hiyo inaitwa Ndendere Nkoro.
Ndenderengo, hatari sana.
Mungu nilindie moyo wangu, maadui wasininyang'anye. Kama kawaida. Yeah man.
Wakupata wapi kwenye mtandao ni ndugu yangu?
Mimi kwenye mitandao najulikana kama Timoh Young the Bwize. Bwize ni mtu ambayo ni wa Mungu, ambaye amebarikiwa na Mungu na anafanya kazi ya Mungu. Usishangae kwamba Bwize ni nini. Bwize ni mtu anafanya kazi ya Mungu. Nitakuja kuambia jina full B W na zingine zote zinamaanisha nini. Ndio maana nikakuja na jina Bwize.
Okay.
Haikukuja hivyo.
Haikuja hivyo hivyo.
Hizo ni letters. Zinaitwa letters, zimeletwa B, B, W nini.
Niliona mpost mahali kitu kama hicho.
Yeah. Hii kuna maana ingine kubwa sana. So hiyo sio jina tu ya Bwize ati mtu ati ni Bwize. Every letter there iko na meaning yake kwenda mbele.
Right.
Noma sana.
Thank you so much.
Follow me kwa mitandao yangu ya kijamii inaitwa Timoh Young the Bwize, YouTube kila mahali, yani mtandao yoyote ambao ni wa online. Sisi ni Gen Z, hakuna mtandao yenye mtu ajui.
Ayo.
So ingia pale, follow me, follow me, follow me TikTok sana sana. Follow me bana, ni follow Timoh Young kama kawaida.
Mambo ya kwesa. Ndio hivyo basi, mimi jina langu ni MC Wessy na hapa tunatia kikomo.
Jamani.
Fika YouTube Timoh Young Timo Boys, unafika pale una subscribe katika channel yake, nami hapa kama MC Wessy pale YouTube, TikTok, pale Facebook, pale X, Instagram MC Wessy KE. Mambo yanakuwa mazuri, mambo yanapendeza zaidi. Kwenye kamera si mwingine bali ni Director Lamo. Mungu akubariki siku zote. Kwa heri kwa sasa.